Wa mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mwanza, Sheikh Hussein. Natambua uwepo wa katibu wa maimamu mkoa wa Mwanza, Sheikh Hanafi. Natambua uwepo wa mjumbe wa baraza la mashehe wilaya Ilemela, Sheikh Yusuf. Natambua uwepo wa katibu wa wilaya ya Misungwi, Alhaji Mutu. Na kuomba uje huku mbele. Wewe ni kiongozi Misungwi huko. Njoo na Sheikh Khatibu. Khatibu pamoja na Alhaji Mtu, njooni huko, nyie viongozi. Natambua uwepo wa makatibu wa misikiti wakiongozwa na Subira, miongoni katika makatibu wa misikiti pamoja na Kinana katika maeneo yetu haya. Lakini vile vile natambua uwepo wa imamu wetu wa msikiti wa Mumin Kabuhoro pamoja na wazee wetu wa msikiti wa Mumin Kabuhoro. Natambua uwepo wa Sheikh Amin ambaye ni mudir pale Kisesa. Nafikiri itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu katika imani, muda si rafiki, mimi sio mzungumzaji. Mimi sio mzungumzaji, isipokuwa mzungumzaji yupo ambaye ni mwakilishi wa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Anapokuwepo huyu, basi anakuwa ni mwakilishi wa shekhe wa mkoa. Atakayoyasema hayo basi ni sawa sawa shekhe wa mkoa amesema. Na ndio maana hakuna jambo zuri katika maisha ya mwanadamu ukaishi wewe na ukapata fursa, na ndani ya fursa hiyo ukapewa mic kama hii, lazima ifikie hatua fulani utumie hekima. Bila hekima unaweza kuharibikiwa. Ndio maana wako akina mama wawili walikuwa na watoto, kila mmoja alikuwa na mtoto, na kila mara walikuwa wakienda shambani kwenda kulima. Na walipokuwa wanafika shambani walikuwa wakiwaweka wale watoto wao chini ya mti. Mmoja katika masiku wamekwenda shambani na wamewaweka wale watoto mahala salama kabisa chini ya mti. Akapita mbwa mwitu akamchukua mtoto mmoja katika wale. Baada ya wale wakulima wawili wakina mama wale kuja sasa, baada ya ukulima wanakwenda kuwachukua wale watoto, wanamkuta mtoto mmoja. Yule mwanamke ambaye amechukuliwa mtoto akamng'ang'ania yule mtoto mwingine, alikuwa mtoto mdogo, akasema ni wa kwake, na huyu mwingine anasema ni wa kwangu. Kesi hii ikafika kwa mwanachuoni mkubwa sana ili ahukumu huyu mtoto ni wa nani. Ikafikia hatua huyu mwanachuoni akawazungumzisha wale wakina mama, kila mmoja anasema wa kwake, kila mmoja anasema wa kwake. Mwisho alitumia hekima, aliwaambia, mnaonaje huyu mtoto huyu tumkate katikati, alafu kila mmoja achukue upande mmoja. Yule ambaye mtoto wake aliondoka na yule mbwa mwitu akasema ni bora sana. Pale pale akajua kwamba aha, huyu mtoto si wa kwake, mtoto ni wa huyu. Kwa hiyo mazingira yanaonesha kwamba muda huu ni wa kuzungumza Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza. Lakini kabla hajazungumza Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza, ningemuomba basi angalau Sheikh Amini angalau dakika 5. Huyu ni mwanachuoni, lakini katika maeneo ya hapa basi ana fursa kubwa sana, basi angalau basi na yeye azungumze dakika 5, alafu kisha tumkaribishe Sheikh wetu wa mkoa hapa azungumze na sisi, na baada ya hapo utaratibu wa kuyafunga ya mambo kama alivyokuwa amesema mzungumzaji wa kwanza kwa Sheikh Yusufu, atatuwasilishia thawabu zote hizi. Sheikh Amin, karibu.